Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi wa elimu ya juu wametakiwa kutumia fursa mbalimbali zinazowazunguka kwenye jamii ili kuweza kujikwamua badala ya kusubiri kumaliza elimu na kuhangaika kutafuta ajira. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa kampuni ya Koncept, Krantz Mwantepele, wakati wa semina ya kujitambua kwa wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Agustino SAUT jijini Mwanza.
Wito wangu kwa wanafunzi wanaosoma kozi yoyote hapa chuoni SAUT ni kwamba waweze kufanya vitu ambavyo wanavipenda, lakini waweze kufocus katika vitu ambavyo wanaweza kuvifanya katika ubora zaidi. Kwa hiyo malengo yangu makubwa zaidi ni kuweza kuendelea kubadilisha mindset za vijana na watu wa Tanzania kwa ujumla katika kuweza kuboresha maisha yao, na nina mpango mkakati wa kuweza kuzunguka katika baadhi ya vyuo vyote vikubwa Tanzania, lakini na baadhi ya sekondari kubwa hapa nchini. Naomba tu wadau waweze kushirikiana pamoja na mimi kwa sababu ni malengo makubwa ambayo yanaweza kubadilisha mindset na kuwafanya hawa vijana ambao wengi wanamaliza vyuo vikuu na sekondari kuwa na kuweza kujiajiri na kuweza kutengeneza nafasi nyingi za ajira tofauti na kuweza kuajiriwa kama jinsi ambavyo wanategemea.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wamesema baada ya kupata mafunzo hayo wataweza kujiamini na kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazowazunguka.
Kwa kile ambacho nimejifunza kwa siku hii ya leo ni kwamba kwanza historia ya huyu jamaa ambaye ametufundisha kwa siku ya leo ni kama imereveal kwa kile ambacho mimi nimekiishi na ni moja kati ya vitu ambavyo navifanya. Ametokea kwenye maisha ya kawaida, lakini mwisho wa siku lakini nini nimejifunza kutoka kwake? Kwamba amesoma masomo ya marketing, lakini mwisho wa siku amefanya jambo jingine kabisa. Amekuwa ni public speaker ambaye amekuwa na uwezo wa kuelimisha jamii na kuinspire vijana. Hiyo ni moja. Lakini pili, nimegundua kwamba unaweza ukasoma A alafu ukaja ukaajiriwa kupata B. Ametueleza kwamba ni mtu ambaye hajahitimu, lakini bado anakuwa na ile convincing power.
Vijana wengi tunapokuwa chuo kikuu au tunapokuwa katika masomo yetu tunaogopa kufeli au tunashindwa kukubali kwamba tunafeli. Kutokana na somo la leo kwamba najifunza kwamba kumbe tunapofeli tunapata nafasi ya kufanya vitu vingine vizuri zaidi, kutokana na kwamba unapoanguka unajifunza, na baada ya hapo unaweza ukafanya kitu kingine kizuri zaidi ya kile ambacho umekifanya ya kufanya ufeli. Na mimi mtazamo wangu juu ya somo hili ni kwamba unaweza ukasaidia vijana wengi sana kutoka kwenye wimbi la uoga, kwa sababu ya watu wengi kufeli ni uoga, na kwa hiyo watu vijana wengi tunaweza kufikia ndoto zetu kwa kuweza kushinda uoga na kutoka kwenye kwa kupitia kufeli tunaweza tukafanikiwa.
Wanafunzi 500 wa chuo hicho wamepatiwa mafunzo ya kujua namna gani ukifeli njia moja katika maisha usikate tamaa, bali kurudia kwa usahihi ili kufikia malengo uliyojiwekea. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.